Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mbeya Kwanza mnaikumbuka bwana, kuna taarifa zinasema kwamba Mbeya Kwanza inayoshiriki mashindano ya Championship imeuzwa mkoani Mtwara na kununuliwa na uongozi wa Bandari Mtwara. Ha? Inafahamika kuwa zimesalia takriban taratibu chache za kiusajili kubadilisha jina na kuitwa Bandari ya Mtwara. Mtwara kule. Taarifa zilizopo vipi hapo jamani? Kwa jinsi ambavyo taarifa ziko hapo, kama ni kuuzwa, pengine tunaweza tukashuhudia kwamba mambo yakawa mazuri, Mbeya Kwanza ikarudi. Imemleta Ngushi Mbeya Kwanza hii.
Of course tunasema kwamba football is business, na kama ni business maana yake kila mtu anaweza kufanya business kwenye swala zima la football. Na siku zote nimekuwa nazungumza kwamba ukimwona mtu ana klabu yake ambayo anaiendesha yeye mwenyewe, mheshimu sana, kwa sababu moja kati ya gharama ambazo ni kubwa sana zaidi ya mke ni klabu, kwa sababu kumbuka tofauti ya sisi huku na wenzetu ni ipo kwenye eneo moja, kwamba wenzetu wamekuwa hana tabia ya kuwa na kambi, kwamba wachezaji wakae sehemu moja, hiyo haipo. Kwa sababu mimi kama club nakulipa, maana yake ni mwajiriwa wa klabu husika, mimi nikakulipa, nenda kwako ukalale, alafu nikikuhitaji kwenye mchezo mimi njoo mazoezini, lazima uweze kuattend kwa sababu hicho ni kibarua chako. Lakini kwetu huku ni kwamba unapokuwa na klabu, maana cha kwanza utaangalia sehemu ambapo ni kubwa, hawa wote utawaita kambini. Kwa hiyo maana yake watakula cha kwako, kila mahitaji utahudumia wewe mwenyewe, alafu mwisho wa siku mshahara unatoka kwako. Kwa hiyo eneo ambalo unaweza kuangalia Mbeya Kwanza labda kwenye cost za kuendesha timu zimekuwa ni kubwa zaidi. Sasa tunafanyaje? Tuiuze timu kwa watu ambao wana pesa zao za kuweza kuwekeza kwenye klabu husika. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi na hata huko nje tabia iko hivyo kwamba ukiona kwamba umeweza kufoot kwamba pesa sasa hivi hazipo, yaani vyanzo vya pesa vimekosekana, tunafanyaje? Tafuta mtu ambaye mwingine anaweza kuwa na pesa yake, wekeza, kwamba njoo bwana wewe wekeza, alafu mimi cha kwangu mimi nakuuzia timu, ama tuingie makubaliano kwamba wewe wekeza kwenye eneo hili hili hili, lakini klabu tabakia kwangu. Kwa hiyo sasa wao walichokiangalia ni kwamba ligi yetu sasa hivi imekuwa na ushindani. Sasa tunaingiaje kwenye mfumo wa ushindani? Ni lazima uwe na timu ambayo sasa inakubali kuweza kushindana. Kwa sababu unaweza kukumbatia timu kwa muda mrefu, alafu mwisho wa siku ukaweza kuipandisha. Ama kuna uwezekano ukaona timu muda mrefu, kumbe mfukoni mwako umeshaishiwa. Sasa ukiishiwa, sasa tegemea ya kwamba timu miaka yote itakuwa kwenye ligi moja.
Sawa, ulikuwa unasemaje Daudi?
Mimi mwenyewe siko mbali sana na mawazo ya Kakadani hapa. Ni hivyo, unajua mpaka watu wanaamua kuuza timu, ina maana kuna mahitaji ambayo kwa namna moja au nyingine wameshindwa kuyatimiza ndani ya timu au na kwa wachezaji pia. Kwa hiyo kwa upande wangu hili swala ni chanya kwanza kwa upande wa klabu, kwa sababu issue kama Bandari kama hivi nanunua timu, najua sasa hivi kuna huduma au mahitaji ambayo kwa namna moja au nyingine wachezaji au timu ya Mbeya Kwanza ilikuwa haiyapati na itayapata kwa urahisi baada ya kununuliwa na Bandari. Kwa mantikio basi tutegemee Mbeya Kwanza wanaweza karejea ligi kuu msimu ujao, kwa sababu hizo ambazo nimezisema hapo kwamba watakuwa na facilities nzuri, watakuwa na motisha ya kutosha na watakuwa na karibia na kila kitu ambacho timu labda ya championship inatakiwa kuwa navyo, na ili wapambane waweze kurejea ligi kuu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi timu ya Mbeya Kwanza kuuzwa ni jambo zuri kwa upande wa timu.
Sawa, hiyo sasa ni kwa upande wa timu ambayo imeuzwa. Sasa klabu ya wanawake ya Geita Queens inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara yenye maskani yake mkoani Geita imeshindwa kufanya usajili kwa wachezaji kwa kukosa fedha pamoja na mdhamini wa kuidhamini klabu hiyo, huku ikiomba wadau kuisaidia. Ameongea mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Geita Gerefa Salum Kirungu amesema hadi sasa zimesalia siku 8 kukamilisha na kufungwa kwa dirisha la usajili, lakini bado timu hiyo haipo kambini kutokana na kukosa fedha pamoja na kukosa mdhamini, huku ikiwaomba wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia timu hiyo. Naomba kunukuu, tunaomba wadau wote kuichangia timu yetu Ili iweze kukamilisha usajili huku tukiendelea na mipango mingine kwa ajili ya ushiriki wa ligi kuu kikamilifu. Kulikuwa na ugumu wa kuichangia timu kwa wadau wengi walikuwa na imani kubwa kuwa ipo chini ya halmashauri na ina udhamini. Niwaeleze tu, timu yetu haina wadhamini na inahitaji sana wadhamini. Wadhamini walikuwa wanajua kwamba timu iko chini ya halmashauri.
Kwa sababu ukiangalia Geita of course kipindi kile ilikuwa kwa chini ya halmashauri. Na hii sasa ndio imekuwa ni changamoto kubwa. Unajua na timu nyingi zinasumbuka sana hasa pale ambapo kunaonekana labda ni timu ambazo ziko chini ya halmashauri ya majiji, halmashauri ya wilaya au manispaa. Kwa sababu maana yake ni kwamba wadau wengi wanajificha kwa sababu najua kwamba ni moja kati ya timu ambayo inafadhiliwa sana. Lakini pia lazima tuweze kurudi pale pale kwamba kama ambavyo nimezungumza mwanzoni kwenye kitendo cha kuuzwa kwa Mbeya Kwanza.
Ina maana ligi ya wanawake imetengenezwa mazingira ambayo haina mvuto sawa na ligi ya wanaume. Ina maana kwa hata wawekezaji wanashindwa kuweka hela zao kwenye timu kama hizo hapo. Kwa hiyo mimi naona labda TFF ni kama kwenye hatua za ujenzi wa nyumba wameanza kujenga paa alafu hawajaweka msingi mzuri. Na malalamiko kama hayo tutayaona sana.